Shalom na kusalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Apewe sifa Yeshua. Ni mimi Bwana na Mwokozi wenu Yeshua, nimekuja kuwafundisheni habari za ufalme wa mbinguni. Na katika mambo yote jifunze kuwa mwema na jifunze kutenda mapenzi ya Mungu. Nataka kufafanua kuhusu le bri aila isa. Nataka ni kirimosai la alta. Nitaomba kwanza. Baba, nakutukuza maana wewe utanitukuza katika ufalme ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla misingi ya dunia. Mimi nalikuwa kwako, nawe ulikuwa kwangu, nasi tulikuwa umoja. Wala hamna mwingine awezaye kushikamana na Baba ila ni Mwana. Tazama, hawa wote ni mioyo ambayo ilikuwa yako ukanipa, nami nawapa uzima wa milele ndio huu, wapate kuyatenda mapenzi yangu, wapate kuyasadiki maneno yangu, nao wapate kujawa na nguvu za Roho Mtakatifu, nazo ndio ile ufunguo wa dhahabu ni wapayo. Tazama ule ufalme ulionipa, nami nawapa hawa, ili wapate kuwa na amani ndani yangu kama nilivyo na amani ndani yako, ili wapate kusadiki ya kwamba mimi ni wewe na wewe ni mimi, mimi na wewe ni umoja tu, tuko umoja, hamna tofauti, hamna Mungu wawili, bali ni wewe Bwana wa majeshi ukae ndani ya mwili wangu. Nawe tazama, mimi na kushuhudia duniani, na hiyo kweli ambayo ni Roho Mtakatifu atanishuhudia ndani ya mioyo yao, ya kwamba mimi ni Masihi na ni Kristo apasaye kuziondoa dhambi za ulimwengu. Nale goria seka maila God rasia. Haleluya. Utakatifu ndani ya mtu aliyeokoka unapaswa kuwa tofauti na utakatifu ndani ya Mkristo. Mkristo anaweza akalewa kama hii dini ya Katoliki, anaweza akalewa na akarudi kumwabudu Mungu wake. Lakini kuna aina ya watu ambao Mungu anawataka, na ni watu ambao wameungama makosa yao, waraka ya masika, wakarekebisha njia zao. Watu mnasema kwamba neema, neema, tunaishi wakati wa neema. Neema ni nini? Neema ni nguvu za Mungu ndani ya mwanadamu. Neema. Nikikuuliza umeokokaje, utaniambia, nikikuuliza umeokoka, utasema ndio, ndio nimeokoka Bwana. Uokovu wako uko wapi? Show me your salvation. Kwa sababu mtu aliyekuokoa kama alikushika hapa ataacha alama. Yaani lazima uokovu wa mwanadamu uwe na nyayo za Mungu, njia za Mungu. Biblia ikasema kwamba Musa na Bwana majeshi akasema, Musa nalimuonyesha njia zangu, Israeli nikawaonyesha matendo yangu. Yaani Musa nalimuonyesha njia zangu, ina maana Mungu alimuonyesha Musa jinsi anazungumza, jinsi Musa anamsikia, jinsi anavyotembea, jinsi anavyokaa. Yaani Mungu alijifunua kwa Musa. Na ndio kanisa la siku za mwisho inapaswa Mungu ajifunue kwa maisha yako. Kanisa sio jengo, bali ni wewe unayenitazama. Kwa hiyo inafaa Mungu ajifunue kwenye maisha yako. Yaani kuwe na alama za Mungu, kuwe na nyayo za Mungu kwenye maisha yako. Adamu akasema ilipofika nyakati za jioni, Adamu alisikia nyayo za Mungu zikitembea. Maana Mungu alimfundisha Adamu jinsi ya kumsikiliza. Ndio maana kuna wengine wenu mtasema, nimesikia sikio langu, nahisi sikio langu kama linawaka moto, nahisi kinywa changu. Na hivyo sasa ndo Mungu anafumbua masikio yako upate kuelewa sauti yake. Oh, pai kaila aisa. Kwa hiyo unasema umeokoka. Mungu yupo wapi kwa maisha yako? Kujua nyayo za Mungu utanena kwa lugha ya Mungu ambayo ndo ndimi za malaika. Nyayo za Mungu utaelewa Biblia yake. Yaani Biblia ni maneno, ni sauti ya Mungu kwa mwanadamu. Bwana anakuambia, mimi nakuambia kwamba njooni kwangu ninyi mlemewao na mizigo, nitawapumzisha. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kila ajaye kwangu hatapotea kamwe.
Mimi ndimi maji ya uzima. Kwa hiyo kondoo walio wangu wanaisikia sauti yangu, maana wao wanaelewa maneno. Sauti yangu ni sauti ya fumbo, ni sauti ya kondoo peke yao. Mbuzi wanachanganyikiwa na kupotea. Haleluya! Hizi ni nyakati ambazo upanga unapigwa kanisani. Kama umejua ulikuwa umeokoka, uokovu ambao sio wa kumpendeza Mungu, asilimia kubwa utaanguka na utakuwa mbuzi kama wengine wenu. Haleluya! Uokovu ni binafsi, yani mimi naokolewaje? Usije kwangu kwamba hey, mtumishi kuhusu Ukweli Ministry, kuhusu Ukweli Ministry, nisema nitazungumzia huyo mshirika hapa, ngoja nitamzungumzia. Mtumishi vipi kuhusu Ukweli Ministry? Mtumishi sijui nisikie Bible ya kishetani. Haleluya. Mtu anakuja kujua watumishi wengine. Is that salvation? Hivyo ndio ulifunzwa huko kwamba jua watumishi. Jiulize, mimi mwenyewe nampendeza Mungu? Maisha yangu yanampendeza Bwana? Haleluya. Nataka nisome kuanzia hapa. Mathayo 23 mstari wa 13. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuachi waingie. Haleluya. Farisayo sio kwamba ni mtu ambaye hajaokoka. Farisayo ni mtu ambaye ameokoka lakini vibaya. Farisayo ni watumishi ambao wanahubiri kitu ambacho hawakijui na wanadai nimefunzwa na Roho. Roho alikufunza ubatizo wa maji mengi ni sahihi. Are you serious? Basi huyo Roho Mtakatifu hajui Biblia, ni mgeni. Haleluya, ni mgeni kabisa. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Wanafiki ni mtu ambaye yani utumishi wake ni unafiki. Ni mtu ambaye hamwachi Roho Mtakatifu kutawala uokovu wake. Yaani ni mtu ambaye wanasema kwamba kwa msaada wa Mungu tunatenda mambo, au ni koskazi. Kwa msaada wa Mungu tunatenda mambo, au ndo wanafiki. Kwa sababu mimi najua Mungu hahitaji msaada wa mwanadamu. Mwanadamu anahitaji hata sio msaada wa Mungu, anahitaji muongozo wa Mungu, anahitaji Mungu kamili. Ndio maana ukimwendea Mungu kwenye njia kwamba Mungu atanisaidia kutenda mambo kadha wa kadha, Mungu atakusaidia, utajikuta unatenda mwenyewe, maana njia zako ni tofauti na za Mungu. Imeandikwa hivyo. Sio kwamba ati njia za mwenye dhambi. Mtakatifu ni ile tu kitu alichopewa zaidi ya mwenye dhambi ni kwamba mtakatifu anaelewa njia za Mungu, lakini mwenye dhambi hazielewi. Maana njia za Mungu ni utakatifu, na huu utakatifu unaeleweka kwa mtu ambaye ni mtakatifu. Haleluya! Ni kama tu utakatifu ni Kizungu, dhambi ni Kiswahili. Kwa hiyo Mungu njia zake ni utakatifu na njia zake ni neema iliyo kuu katika uwepo na usafi. Kwa hiyo huu utakatifu, yani ni kama mtu aliyeokoka sasa anaelewa Kizungu na mwenye dhambi haelewi Kizungu. Ndio maana ni vigumu sana mtu uliokoka hapa kwenye hii channel kumhubiria mtu akaokoka. It is very tricky. Hata wanashangaa mtu akinielewa, nasema kweli Mungu anakupenda. Haleluya. Ni kweli mbingu inakupenda. Lakini wengi hawaelewi. Maana mtu anakuja na sheria zake, anakuja na mahubiri ya kishetani yake. Haleluya. Paka nichambue hii kitu. Nataka niwafunze kuhusu huyu mwanadada, alafu ninyi mpate kujifunza. Nitamwekea jina Naomi. Nataka ni mjifunze, maana najua hii kitu inawasumbua watu wengi. Haleluya. Apewe sifa Yeshua. Swali la kwanza nililoulizwa nikashangaa. Mimi niko na Gideon International Bible, but nilisikia sio Bible ya Mungu, sijanunua Bible but. Yaani huku nje wanahubiri Biblia ya Mungu na ya shetani. Sasa ya Mungu ni gani? Kwa sababu Gideon ni ya shetani. Uokovu wa aina hiyo haukupeleki mahali. Huo ni uokovu wa makatuni. Huo ni uokovu ambao haukusaidii. Huo ndio ufarisayo kabisa. Utasemaje Biblia ni ya shetani?
Mungu alikuambia Gideon International ya shetani? Sauti ya Roho ilikuambia hii Biblia ni ya shetani? Maandiko anasema nanyi mtajua kwamba yule nabii ni mpumbavu na mahubiri yake ni ya uongo, na ndio mtajua hao watumishi. Kwa hiyo nikienda kusoma Gideon International Version, niende nisome Yohana 1:1 iliposema hapo mwanzo kulikuweko na Mungu, kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Nikienda kusoma itasema hapo mwanzo kulikuweko na shetani, naye shetani alikuwa kwa Mungu, naye shetani alikuwa ni Mungu. Itaniambia hivyo. Kama isemi hivyo basi ninyi ndo waongo. Wacheni kujitaabisha kwa tabu za ulimwengu. Acheni kujitaabisha kama mafunuo ya watu ambao wamekimbizwa na tamaa zao na umaarufu ndani yao. Acheni kuyafuata mafunuo ya YouTube. Acheni kufuata ndoto na mafunuo. Sikatai ndoto, lakini ndoto, kuna ndoto za kipepo na ndo nyingi ndani ya watu wanaosema wameokoka. Jua kama shetani anaweza kukuaccess, kama huwa unatenda dhambi hata kamoja kamoja, shetani ana uwezo wa kukufikia. Kwa hiyo sasa wewe, ndoto sio ndoto zote utakazoota ni za Mungu. Ndoto inakujaje? Ndoto ni mawimbi, ni waves. Ndio maana mara ya kwanza ukisikia sauti ndotoni inakuambia ole ole wa wale wasiokubali neema yangu, maana wao hawawezi wakaniona. Haleluya. Ukiona sauti inakuambia hivyo, lazima utasikia upepo. Yaani ndio maana utasikia mtu anakuambia Bwana Yeshua, ninasikia ni kama sikio langu linapulizwa. Sasa hiyo ndo waves are being connected. Hiyo ndo waves zinaitwaje? Hiyo ndo mitabeni ama nini? Hizo ndo waves. Hiyo ndo mawimbi. Hiyo ndo mawimbi ya mbinguni. Sasa unaanza kuyajua sasa, yanakuja kama upepo. Ina maana bado masikio yako hayajakuwa masafi inavyotakikana, maana huo upepo unakuwa unazungumza maneno. Daudi anasema nami nali, sio Daudi, Ayubu anasema nami nalimuona Bwana, kwa kizungu ndo unajua, I saw God riding on winds. Nilimuona Mungu kwa kisulisuli cha upepo. Yaani Mungu ni upepo. Elia anasema upepo ulikuja ukavuma ukapasua miamba, nami nalitazama sikumuona Bwana. Naliona moto na mtetemeko sikumuona, nami nikasikia sauti ya upole na utulivu ikisema na mimi, Elia, Elia, unafanya nini hapa? Hola sekala Maria maserinda lodra igora ya kamasika. Kwa hiyo hakuna kitu asijui mafunuo nilikuwa nawafunza kuhusu ndoto na maono. Ndoto ni malaika hukuja usiku. Ndio maana unashauriwa penye unalala, malaika wapendi uchafu. Tandika kitanda yako vizuri, room yako ikuwe safi, lala kwa amani, kisha lala vizuri. Sasa wewe ambaye mmeshuka nywele, alafu mnasema Mungu amenipa ndoto, Mungu amenitembelea, Mungu amenipa ndoto. Mungu amekupa ndoto. Malaika anaweza kuja kwako wakati ambao una nywele bandia, wakati una mapambo. Shame on you. Ninyi ndo wenye dhambi ambao mmejificha ndani ya makanisa. Ole wenu ninyi, maana siku zenu zitafika, nanyi mtaomboleza kwa kusaga meno na vilio. Ndipo mtakapokumbuka, ole wangu nilimdhihaki Mungu, ningalijua ningaliokoka. Maana msamaha wa dhambi ni sasa, wakati mimi nipo pamoja na wanadamu, nisiye mwili nimefanyika mwili, mpate ukombozi. Msamaha wa dhambi ni kwa wote wanaohitaji msamaha wa dhambi, wanaohitaji. Haleluya. Huzijui njia za Mungu. Kama ungekuwa unazijua singekuja kuhubiri, ningekuja tu kusema ya kwamba alilohubiri fulani fulani ni kweli. Po salayai dresika. Kwa hiyo malaika hukuja na mikono yao mikubwa, huwa wanaweka hivi, si umelala na wanaweka hivi. Hayo mawimbi yanapikika na yanatoa ujumbe. Ujumbe ndio ule uliojaa ndani ya akili, Ndio unasikia dhambi ikijaa akilini, hujaokoka. Ndio maana Paulo anasisitiza iweni na dhamiri safi. Muwe na dhamiri safi, maana anajua dhamiri safi ni mawazo masafi. Na pia ndio maana Mungu akamwambia Yoshua ya kwamba zitafakari hizi, Yoshua 1 mlango wa 5, ya kwamba na sheria hizi na torati hii isitoke kinywani mwako, itafakari mchana na usiku. Hallelujah. You need to be remembering these teachings. Yaani ile torati na mafundisho ya Musa, Yoshua anafaa kuyakumbuka mchana na usiku. Hallelujah. Ndio maana nilikuwa nawafunulia kuhusu ndoto. Ndoto ukiona kwamba bado utakatifu wa level za juu kuna ndoto za kuassume. Na pia ndoto ama maono yanachukua sehemu ndogo sana ya maisha yako ya utakatifu. Haleluya. Kwa hiyo utasikia mtu kila siku, oh, nimeota nimekuwa kwa muti, nimeota nimeshuka kwa muti, nimeota nimekuwa nimepaa, nikatoka, nikaenda, nikaenda. Haleluya. Kwa hiyo hayo mawimbi yanakuja yanawekwa na huwa yanakuwa na ujumbe ndani kutoka akili yako. Ndio maana Yoshua anaambiwa tafakari maneno ya Torati mchana na usiku, maana ujumbe uliojaa ndani ya akili yako ndio ujumbe ambao Mungu anatumia kukupa ujumbe, ndoto ambazo anazungumza na wewe. Anatumia ujumbe ulio ndani ya akili yako kuzungumza na wewe. Ndio maana wengi mtaona maono, unaniona. Kuna mwingine mwanangu mmoja kutoka Tanzania alisema, nilikuona umekaa kwenye mlima kama mlima wa Mzeituni, na kwenye njia nyembamba ukihubiri Injili. Yaani anatumia picha ya mtumishi aliye ndani ya akili yako na ujumbe na maandiko yaliyokujaa kukuokoa kupitia ndoto na maono. Kwa hiyo kama maandiko hayajakujaa hapa, hujajawa na sio kukiramu. Yaani kama hujanisikiliza na ukaona yanakujengeka, unajengeka katika roho, una tatizo la shetani kukupa ndoto nyingi sana. Kama umejaa na dhambi, zitavutia mawimbi ya shetani. Kwa hiyo malaika wa giza atakuja pia naye aeke mawimbi, na unaota nimekuwa kwa Ezekiel akaniekea mkono nikanena kwa lugha. Unaota nimekuwa kwa Ng'ang'a nikaombewa nikanena kwa, nimekuwa kwa, yani anakuthibitishia manabii wa uongo kwamba ni wa ukweli. Nimekuwa kwa Ore nikamwona mlimani anahubiri. Yaani dhambi ikijaa hapa, malaika akiweka mawimbi, maana mawimbi ya Mungu ni matakatifu. Akiweka hayo mawimbi matakatifu yatashinda ujumbe, hautapata. Ndio maana utaota ndoto fulani ni kama imekuwa ya Mungu lakini hauielewi. Yaani hiyo ndoto ni kama haukumbuki yote, yaani ni vipande vipande. Ina maana akili yako bado ni chafu. Ndio maana utakatifu uliowekwa na malaika wa Bwana ni malaika wako. Ukiwa mtakatifu, Mungu alificha jina la kila mtu. Sio kwamba Mikaeli shuka na upanga kata kata, Gabrieli shuka na ujumbe vunja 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 vunja, Rafaeli. Wacha kierere. Kila mtu ana malaika wake na jina la malaika wako limefichwa, maana asilimia kubwa ya wanadamu wangemwabudu, wangeabudu malaika wao, malaika wasaidizi wanaowasaidia wanadamu wangewaabudu. Haleluya, glory. Ndio maana jina la malaika wako limefichwa. Mikaeli hajaishuka kwako. Mikaeli ana deal na wana wa Adamu wawili peke yao. Mikaeli, Gabrieli, Rafaeli, Urieli na Zaeli, au anashughulika, au malaika wakubwa wanashughulika na Kristo peke yao. Kristo Mwibrania na wa mataifa. Ninyi kila mtu ana malaika wake ambao hutawahi jua jina lake. Kwa sababu ukijua malaika wako anaitwa Atama Adhama. Atama Adhama. Haleluya. Ukijua anaitwa Arama Adhama ama Atama Adhama, Wacha tu kuwe kwa shida, hata madhama, njoo unisaidie, njoo unisaidie, Rafaeli njoo, Rafaeli uje, Rafaeli uje, vunja mapepo. Mungu anataka uwe na yeye. Mungu ni mwenye wivu, imeandikwa Mungu ni mwenye wivu. Kwa hiyo kila mtu ana malaika wake, lakini huyo malaika sasa utamjua na utamuita kama Roho Mtakatifu. Huyo ndo sasa mnamuita Roho Mtakatifu, msaidizi anayeshuka. Kuriwa sai la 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 leise. Mimi ni Kristo, mimi ni Yeshua. Pia naye huwa anajitambulisha hivyo ili ninyi muamini Mwokozi. Alese glory Maria Maseka. Kwa hiyo ukiwa una dhambi hutakumbuka ndoto zako zote. Utakumbuka vipande vipande, maana utakatifu na dhambi havijawahi unganika. Ndio maana waambie nyosha njia zenu. Haya ndiyo maneno Roho Mtakatifu ayaambiayo makanisa. Kila atendaye dhambi hawezi akaurithi ufalme wangu, wala mimi simjui. Ninyi hamkunijua, ndiyo maana mkaishi katika dhambi, nanyi mlipenda baba yenu Ibilisi. Hatendaye dhambi siku zote tangu mwanzo wa ulimwengu alikuwa mkosefu, naye awafanya wanadamu wote kumkosea Mungu wao. Mola yada kadamasi rikiribedandadasika. Njia za Mungu ni njia za utakatifu na ni njia nyembamba. Nyembamba ina maana ni kitu ambacho hakionekani, lakini ukikiona utapita. Kwenda mbinguni ni possible. Kama kwenda jehanamu inawezekana, kwenda mbinguni inawezekana. Lakini kwa wale ambao wanamtafuta Mungu, sio mambo mengine. Kuna rafiki yangu mmoja alizunguka kuokoka. Unajua mimi huwa simhubiri mtu ambaye ukiwa nimekuhubiria nimejua utaokoka. Mtandao ndo nahubiria tu wale kondoo waje. Alizunguka makanisa, makanisa, mimi nimetoka nimeenda shughuli za huduma. Nasikia amenitafuta na swali ambalo anataka tu, nifunze njia zako. Nifunze njia zako. Nataka nijawe na Roho wako. Kondoo, watu wana njaa ya Mungu sana. Sasa hivi watu hawataki kuhubiriwa mali na utajiri na nini. Vitu vyote vya dunia vyote vinapita, mali hata utajiri huu, vyote vinapita, bali neno lake Mungu ndilo litadumu. Vyote vitapita. Sasa hivi watu hawataki pesa, watu hawataki nini, wanataka Mungu. Wanataka Mungu. Yes, palatile sika. Watumishi, wapeni watu Mungu. Wapeni watu Mungu. Acheni kuwa wachoyo wa neema. Acheni tamaa ya mali na pesa na magari. Rese pai, utakuja kuhuzunika kwa hivyo. Utalaaniwa, laana yako itadumu vizazi na vizazi. Nawe utalaaniwa kokote utokako na uendako, kwa kuwa umeichezea Mungu, umechezea mioyo ya watu wanaotaka uzima wa milele. Kama umejua hujaitwa na Mungu kuhubiri, stop preaching na ukuwe muumini. Hakuna kitu ambayo nishawahi tamani kanisani kama kuwa asha ama kuwa mtu wa kufagia kanisa. Hakuna kitu nishawahi tamani kama hicho. Na paka siku moja nitakuwa asha. Sijawahi kuwa na ndoto kubwa zaidi ya kuwa asha ama mtu wa kufagia kanisa. Nisionekane hata mbele ya madhabahu hata siku moja kwamba najiita nabii ama mtume. Maana nilichukia matendo ya wale wanaosema ni mitume. Nilichukia matendo ya wale wanaosema ni manabii. Maana matendo yao hayafanani na maneno ya Kristo katika Biblia. Matendo yao na sauti ya Mungu ni tofauti. Dhambi sasa hivi makanisani, dhambi inaanzia madhabahuni ikisambazwa kwa waumini. Waumini wengi wanataka Mungu na wanataka neema ya kurithi ufalme wa mbinguni. Mimi sijaokoka kwa sababu ya magari, kwa sababu ya kuwa na akili itendayo kazi na ufanisi kwa jamii. Ya hakuna. Nimeokoka kwenda mbinguni, period. Kama ni akili ya ufanisi, nasoma shule za kibinadamu, napita mtihani, nikishapita mtihani nafanya kazi, napata pesa, nafanya kazi kwa akili ya ufanisi hiyo. Sijaokoka kwa sababu ya ujinga.
Nimeokoka kwa sababu ya kitu kimoja, naingia mbinguni. Period. Sijali kama nitakuwa maskini, kama nitakuwa tajiri. I don't care. What I care ni kwamba nimeishi maisha matakatifu na ninaenda katika ufalme wa Mungu. Nikifa kaburini naambiwa karibu mwanangu, umeyaishi maisha yangu. Hiyo ndo ndoto yangu. Ndoto yangu sio kuoa, ndoto yangu sio kuwa na watoto, ndoto yangu sio kwenda Ulaya, ndoto yangu sio kuhubiria makanisa, kuwa na makanisa na umati ambao hauna Mungu. Never. Never. Sina hiyo ndoto. Ndoto yangu ni kuwaambia ulimwengu ukweli ya kwamba dhambi zenu zitawaponza, dhambi zenu zitawatupa kwenye ziwa liwakalo moto na kiberiti alilowekewa shetani na malaika zake. Hiyo ndo nimetumwa duniani, ndiyo iliyofanya nikazaliwa nikafanyika mwili. Sina ndoto nyingine, sina ndoto ya kuwa na aina yoyote ya gari, sina ndoto ya kuwa na aina yoyote ya umaarufu. Never. Ndio maana nawaambia ninyi watu ambao mmesubscribe, ukiona kwamba mahubiri yangu huyataki, una nafasi ya kutoka. Sina haja ya kuwa na watu wengi, nataka uokovu katikati ya binadamu. Niliwatuma watumishi wangu, nendeni mkawaokoe wanangu. Walitenda mambo ya aibu, hata ni aibu kuyataja. Mnaona tu kwa kamera wanakuja haleluya, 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 lakini ndani yao wanasambaza dhambi ambazo ndizo zinazoua ulimwengu. Mimi hata heri nikose nyumba, niishi kwenye nyumba ya nyasi na matope, niwe maskini, lakini maskini wa mbinguni. Heri maskini wa roho, wataurithi uzima wa milele. Wakati mawazo ya utajiri, mawazo makubwa ya kuja kuwa mtu mkubwa yamefurika mioyo ya wanadamu, yamejaa tamaa ndani yao. Mimi mawazo yangu ni nitaingiaje paradiso? Nitaishije pamoja na akina Musa na Elia? Nitaonaje akina Yakobo kwenye uzima wa milele? Akina Daudi walioandika Zaburi, akina Paulo waliosema nimevipiga vita vizuri, nao mwendo nimeumaliza, nami naelekea katika uzima, naenda kumiminwa kama sadaka ya kuteketezwa. Nitamwonaje Danieli aliyetupwa ndani ya tundu la simba akatoka angali hai? Maana malaika alishuka ndani ya lile tundu la simba akawashika vinywa vyake. Nani ambaye Mungu anamwamini kama Danieli katikati yenu? Kama mnasoma kitabu cha Danieli, kwa nini unasoma kitabu cha Danieli? Unataka kujua historia? Go and read history. High school huwa wanafunza shule ya upili historia. Nenda kasome historia hiyo. Biblia sio historia. Danieli aliandika kitabu chake ili Roho Mtakatifu aliyeishi ndani yake utakaposoma atakuingia. Amekuingia? Hapana, unasoma kwa njia mbaya. Huelewi Biblia. Na ndio umejipendekeza, sisi tumeokoka, tuko tumekomaa kiroho, tumekomaa kiroho, umekomaa kiroho. Sisi wenyewe tumekomaa kiroho. Una shida. Kama umejua si uokoke tu vizuri. Hii Biblia mimi naambia mtu usiende kanisa sasa hata ukitaka. Ama nenda tu yani kushiriki tu, lakini Biblia kuwa mwenyewe ni mwanafunzi mwenyewe tu, mwenyewe tu. Nataka mvumbue vitu vipya kwa Biblia. Nataka mvumbue vitu mpya kwa Biblia. Kuna muumini hapa lazima nimchambue. Ana tabia mbaya. Nimchambue ninyi mjifunze. Ndio ujue ukianza kuongea na mimi, ongea vitu ya Mungu bure, nitakuja kukuongea YouTube. Hapa hakuna cha hekima ya kuficha dhambi. Dhambi itendwayo kwa wazi itazungumzwa kwa wazi. Hata kanisani ukitenda dhambi nitakusimamisha mbele ya madhabahu. Umetenda hivi na hivi. Never to rebuke in secret. See no evil, hear no evil among my members. Wafuasi wangu, nisione dhambi kwenu, nisisikie dhambi. Sio kwamba ni faida yangu.
Faida ni yako. We mwenyewe ukiishi utakatifu utaburudika tu. Niko ndani ya Bwana ninaburudika, niko ndani ya Baba ninaburudika. Aliuliza jambo jingine. Kuna kitu ambacho aliuliza na nimeona baadhi ya washirika. Huyu binti, wacha nimuite Naomi. Na Naomi ana uwezo wa kuokolewa na ameanza kuokolewa. Lakini Naomi ni puru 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 puru. Amekimbia huko, mtu. Hey! Mwanamke, wacha nizungumze na wanawake. Mwanamke, ukitaka kujua Mungu ameanza kukuokoa, huwa unakuwa mpole. Kwa sababu mwanamke ni mtu anakimbizwa na hisia, feelings. Lakini Mungu huwa anatoa hizo feelings na unakuwa mtaratibu. Biblia imesema na wanawake wawe wapole na wajifunze kwa unyenyekevu. Lakini mtu alipoumbwa hakuwekewa unyenyekevu na upole. Kwa hiyo unapoanza kuokolewa, kitu cha kwanza ni hicho. Ukiona mwanamke ameokolewa kidogo amekimbia kwa madhabahu, haleluya, haleluya, tunamuinua Bwana mabwana, tunamtukuza, tunamwabudu kwa sababu yeye ni Mungu mtakatifu na akona mapa. Haleluya, anajifanya analia. Haleluya, umenitoa mbali Bwana, umenitoa mbali Bwana, umeniinua Bwana. Natupa manywele nyuma za kimapepo. Umenitoa mbali Bwana. Sasa amejipaka makeup. Amejipaka makeup hata hawezi kujipanguza vizuri uso. Umenitoa mbali Bwana, anaforce kulia. Umenitoa mbali Bwana, asante Bwana, umeniinua Bwana. Hiyo na kufukuza kanisani, peleka usherati huko nje. Move out. Hallelujah. Sio kama vitu vinavyofanywa hivyo. Mwanamke ukitaka kujua umeokolewa, huwa unafanywa mpole. Hiyo ndio jambo la kwanza, na mnyenyekevu. Hata kama una karama, wanawake, nimwambia wanawake wengi ni manabii na wainjilisti. Wanawake sio mchungaji. Ukiwa na utaenda ufikirie, alafu ulale usiku, shetani anakuja kulingana na tamaa na uchafu iliyo ndani yako, anakuambia nataka uwe mchungaji. Mwanamke anakuja, Bwana Mungu aliniambia niwe mchungaji. Wewe mchungaji, Bwana Mungu. Huyo Mungu ni mgeni, kwa sababu wa Biblia alituambia mwanamke asiwe mchungaji. Lakini huyu wako anasema mwanamke awe mchungaji. Ina maana hawa Mungu ni wawili. Sasa wewe chagua kati ya wako ama wa Biblia. Mwanamke ukianza kuokolewa huwa unakuwa mtulivu. Huyu mdada nimejaribu kuvumilia, namwambia usiende hivi, enda hivi. Amekurupuka. Wokovu wa kukurupuka utaanguka. Anasema kwamba sikio langu bado namchambua. Nilimwambia nitakuja kumzungumza YouTube. Nitakuja kumuongelea YouTube. Hallelujah. Mimi ukifanya kosa na kuongelea wenzako warekebike. Akasema nowadays nikiomba nasikia masikio yangu, especially sikio ya left, joto kama moto nikiomba. Pia kuna sio yeye peke yake. Huu ni wokovu sasa. Yeye ameanza kuokolewa, anaenda mbinguni. The problem ni hajatulia. Yani anataka aanze hata kutabiri ulimwengu. Sikilizeni habari za Danieli. Danieli alisema tufanye nini? Na hajaokolewa bado. Nasema kwamba sikio langu nasikia ni kama moto, ni kama napulizwa nikiomba. Huyo ni roho wangu la left. Ni kwa sababu mimi ni mwana wa Adamu asimamaye mkono wa kushoto, kama Zekaria 4:11 inayosema wale mizeituni miwili, kuna mmoja wa kulia, mmoja wa kushoto. Wa kulia ni yule Muibrania Yeshua. Yule Muibrania Yeshua wa mataifa anasimama kushoto. Kwa hiyo kushoto ndio maana sikio ya left anasikia moto. Ni kwa sababu mimi ni upande wa left. Sasa ni kama mahubiri yangu yanamuingia. Lakini sasa anasikia moto mwili mzima. Imeandikwa Mungu ni moto ulao. Hizo ndo dalili ambazo inafaa ukuwe unasikia kama uokovu unaanza kuja kwako.
Imeandikwa Mungu ni moto ulao. Kwa nini usikie moto mwili mzima? Kuna siku niliomba tukiwa kwenye ibada hapa, dada mmoja alisikia moto mkubwa juu yake mpaka akaanguka chini. Angenena kwa lugha, nilimwambia aache masengenyo, akadhani nini? Angenena kwa lugha hiyo siku. Hakunena. Lugha haikuji kiujinga. Lugha inakuja kama umeingia kweli. Kweli umechunguzika, umechunguzwa ukachunguzika. Lakini kuna wanenao kwa lugha za nje sijui, za hapa ndo najua. Lugha hizo za nje hizo ni kama hujawahi nena, unapaswa kujifunza upya. Kama huyu alikuwa ananena huko kwa Maukweli Ministry huko, lakini bado dhambi inamsukuma, dhambi inaua, dhambi inachakariza, dhambi inadhalilisha. Lesekait. Utasikia moto mwili mzima kwa sababu maandiko yanasema Mungu ni moto ulao. Kwa hiyo huyo moto unakula dhambi kwenye mwili wako na roho yako, ndipo upate kuokolewa. Haleluya. Ndipo rebri kailasi orianarasika, ndipo upate kuokolewa. Alafu baada ya kumaliza kuomba, ndimi huwa zinabadilika. Sio kwamba unanena kwa lugha nyingi. Hizo ndio ukweli ministry wapo. Mtu anataka ajisifu, mimi nanenanga kwa Kiarabu, Kichina, Kifaransa, Kiyahudi, Kireno, Kijapanese, Kichina, Kihindi, nini, nini. Hakuna. Hiyo ni umaarufu wako. Tamaa za mwili zipinganazo na roho ziletao uovu katikati ya binadamu. Tamaa inaleta dhambi. Tamaa ni mbaya. Hata uwe kwamba unatamani kuwa na vipawa vingi, unatamani kuwa na vipawa vingi, ni dhambi. Unamaanisha alichokupa Mungu hana ufahamu wa kujua kwamba unahitaji hiki. Tamani utakatifu. Ladrese masia lekari masait lebri haikai masi God. Haleluya la salidrisai nale glory masi. Tamani utakatifu kisha utapewa vyote. Utakatifu unavyosonga hakuna vipawa ama karama. Utakatifu unavyofunguka kwako ukisonga ndo utapata vipawa. Ni Mungu, vipawa ni utakatifu. Macho yako yakiwa masafi kabisa, utazami vitu vichafu vichafu, utaanza kuona katika roho. Hiyo ni kipawa. Tumia akili, hiyo ni kipawa. Hii masikio yako ukiacha kusikiza nyimbo za kidunia, ukiacha kusikiza mahubiri ya uongo, ukafocus kwenye wokovu wako. Ninyi hamko focus kwenye wokovu wako, ninyi wengi Wakristo mnaosema ni Wakristo hamjakuwa focused kwenye wokovu wenu. Mkitazama tu mbele, mtazamie Mungu mbele. Tazama jambo jipya litatendwa ndani ya maisha yako. Ni vile tu hujamkubali Mungu, ukimkubali atakutendea. Na ni ile msiponiamini mimi mtaangamia. Wokovu wenu huu hauwasaidii. Mimi ndimi niliyetoka mbinguni, najua standard za mbinguni. Nimetoka katika ufalme wa mbinguni, najua kinachohitajika ili uingie. Ndio maana nawaambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Atakayenisikia ataurithi uzima wa milele. Asiyenisikia sehemu yako ni pale chini penye moto mkali na giza kubwa. Maana wewe ni mtoto wa giza. Mwana wa nuru anatii, ni mpole, hana mbio mbio, ni mnyenyekevu. Lakini gugu ama mbuzi ni kinakimbia huko, hajatulia. Huyo ni mbuzi ama gugu, na ndio wamejaa makanisani, wananena hata kwa lugha. Gugu hana uwezo wa kunena kwa lugha. Gugu hana uwezo hata wa kuhubiri watu wakalia. Gugu anakula chakula kitakatifu haraka haraka hata bila kumeza. Nikamwambia huyo, aliniita mtumishi. Aliniita mtumishi. Nikamwambia, sikiliza jibu nililomwambia na ujue kwamba huyu ni mtu anakurupuka kurupuka na vitu, na ndio wengi wenu. Ukisikiliza mahubiri usikue mbio mbio. Ukisikiliza tulia, ya kuokoe wewe, ya kujae, ya kupendeze, ya kupendezeshe. Maana Mungu anapendezesha ndani na nje. Nikamwambia, shalom mtumishi wa Mungu. Nikamwambia kulikuweko na mfalme aliyeishi sehemu ya mbali. Lakini alipokuja kwa watu wake, baadhi yao walikosa kufahamu na kumuita mtumishi.
Lakini amini nawaambieni, yeye atakayeniona kuwa mfalme na bwana wake ni mkuu kuliko anionaye kama mtumishi. Sikiliza hapa, nione kama wewe utaelewa. Kulikuweko na mfalme aliyeisha, alinisalimia shalom mtumishi wa Mungu. Nikamwambia kulikuweko na mfalme aliyeishi sehemu ya mbali, lakini alipokuja kwa watu wake, baadhi yao walikosa kufahamu na kumuita mtumishi. Lakini amini nawaambieni, yeye atakayeniona kuwa mfalme na bwana wake ni mkuu kuliko anionaye kama mtumishi. Ukikaa tu utulie, si utaelewa. Yeye ananiambia hii sielewi maana yake, hata hajakaa sekunde mbili. Gugu mbuzi katikati ya kondoo ni mtu ambaye anataka kujua mambo ya watu wengine. Never and no. Nimekataa hiyo, sio wokovu. Ni wewe mwenyewe, tamaa na uchafu ndani yako. Ukitaka kujua hujaokoka vizuri, utaanza kuona una parapara mbio. Wewe nataka nihubiri, nipite milimani, mimi ni nabii, niliambiwa mimi ni mtume, niliambiwa mimi ni apostle, niliambiwa mimi. Uliambiwa na nani? Mungu alikuambia? Ukisimamishwa mbele ya kiti cha enzi, uulize, ulisikia sauti yangu ikikwambia wewe ni mtume? Unasema niliambiwa na mtu. Sasa huyo mtu ndiye amekufanya mtumwa wa uovu wake, nawe unashiriki dhambi za kinywa chake kichafu. Njooni kwangu nitawaambieni ukweli, nitasitirini dhambi zenu. Sio kwamba mtu akija akiniambia dhambi zake nitakuja kumzungumza YouTube. Nikiona kwamba wewe una makosa ya ujinga na una ujinga, nitakuja nikuzungumza, wenzako wajifunze kutoka kwako, na wewe mwenyewe ujifunze. Maana kwa simu we can't speak for 41 minutes. No. No, no, no. Hallelujah. Mo gloria ya. Muda wangu umeisha. Sasa nataka niwashauri. Mnaona ulimwengu unavyoenda. Yaani ni kama Mungu anatolewa duniani kabisa. Yaani system hata za masomo, system za hospitali, technology na kila kitu. Mungu anatolewa, anasukumwa kando. Kwa hiyo wale watakaokubali kusukumwa kando na Mungu, mtamfuata Mungu kule anakoishi. Na tunajua Mungu anaishi katika ufalme wa mbinguni. Lakini wale mtakaofuata ulimwengu, imeandikwa ya kwamba rafiki ya ulimwengu ni adui ya Mungu. Apendaye ulimwengu hawezi akampenda Baba, wala hakuwahi kumjua Baba, wala upendo wa Baba haumo ndani yake. Kwa hiyo ukitaka kujua uokovu wako ni wa kweli, dunia inaenda hivi, wewe unaenda hivi. Yaani wakati ambao dunia inamkana Mungu, inampinga Mungu, wewe unashikamana na Mungu. Wakati ambao dunia inakimbia sana, inamwacha Baba, wewe shikamana na Mungu. Kumbuka dunia haikukuumba. Kumbuka kuna watu wanakufa, wanaacha magari, wanaacha majumba, wanaacha nini, wanafariki. Lakini wakifariki, kwani dunia, mbona dunia haijafariki nao kama dunia kweli iliwapenda? Dunia ni nini? Dunia ni kitu kimoja na ulimwengu. Yaani wanadamu na tabia zao za kibinadamu ndo dunia. Ukiona tabia zako zinafanana na watu wengine sana, basi uokovu wako haupo. Wewe ni mwenye dhambi ambaye akili yako imenaswa na shetani kwenye utakatifu feki. Kumbuka shetani anajua ninyi wengi mnajua mahubiri ya mafanikio sio mazuri. Kwa hiyo shetani anakuja na utakatifu feki, na ndio ambao umejaa makanisani. Utakatifu feki ni utakatifu gani? Ni utakatifu ambao mtu aliyeokoka hajajawa na Roho Mtakatifu, hakuna dalili ya kusikia nguvu za Mungu kwake, wala haelewi maandiko. Huo ndo utakatifu feki. Maana utakatifu wa mtu hautoki kwa mahali pengine. Ni Biblia. Ukielewa na kuijua vizuri Biblia takatifu ndo utakatifu wako.
Lakini ukikosa kuielewa, basi utakosa utakatifu. Nifateni mimi, mimi ni Mungu, mimi ni mwana wa aliye juu. Hakika mimi nilifanyika mwili, na washuhudieni habari hizi. Mtakuja kukumbuka clips zangu ya kwamba naliwaambia nitaishi kitambo kidogo, nitauawa. Lakini kuuawa kwangu ni kutimiza tu unabii, lakini I am untouchable. That is the reality. Nadhani huduma I am untouchable, na huduma yangu ni kati ya huduma itakayopingwa na kukataliwa na kutafuta kuuawa kwa njia yoyote. Lakini Bwana ameinuliwa, mtazame. Bwana ameinuliwa, mtazame, utapona. Bwana ameinuliwa, mtazame. Bwana ameinuliwa, mtazame, utapona. Baba ameinuliwa, mtazame. Bwana ameinuliwa, mtazame, utapona. Nimeinuliwa kwenye dunia. Nitazameni mpone. Nitazameni mpone. Nitazameni mpone. Ukitazama tu mahubiri yangu yote, utajua kwamba hukuwahi kujua Mungu. Lakini sio kosa lako. Ndio maana Mungu amekuleta umjue. Sasa ni wewe kuamua utamjua hutamjua. Thank you very much. Nawashukuru sana, asanteni sana. Kama huja subscribe, baki kwa channel ama enda. Yes. Ukweli ni uchungu. Kama huja subscribe, baki hapa ama enda. Hivyo tu. Kwa sababu unafanya nini? What are you doing? Mimi nikijua mhubiri huyu ni muongo, unamtazama aje? Unahatarisha wokovu wako. Enda huko kwa ukweli, maana unajua. Sawa? Nataka watu ambao wanatii mahubiri yangu na kufata. Kama ulisubscribe kimakosa, mnanielewa? Kama ulisubscribe kimakosa na bado mahubiri yangu huyaelewi na huyapendi, bado kuna unsubscribe uende. Nataka tu watu ambao nalisha kondoo wanenepe, wataurithi uzima wa milele. Tupeane muda. Sio unaishi, mimi naishi. Sio kwamba mimi ni mhubiri ambaye nitakaa miaka mingi. Unaishi, naishi. Tutajua ukweli. Na aliyeokoka chini yangu, si unyakuo unatokea ukiwa hai. Tutajua ukweli. Tuache kupingana wala kung'ang'ania nini. Unaishi, naishi. Si mimi ndo huyu napumua. Tutajua ukweli tu kama mimi ni wa Mungu ama si wa Mungu. Na kama aliyeokoka hapa atakosa unyakuo, tutaona kama utaenda kati ya mtu aliyeokoka hapa na wewe ambaye unapinga, nani atanyakuliwa? Tupeane muda. Si unaishi, si unajiandaa kwa sababu ya unyakuo? Pia mimi naandaa wangu. We shall see who will inherit. Mola glory, rebright, God ice, God mali sai. Asanteni sana, mbarikiwe.